Kampeni hii ya usiku kama mchana, sun never set in Ubungo. La kwanza tumehakikisha watu wetu wana usalama wa uhakika wa mali zao na wao wenyewe. La pili tumehakikisha miundombinu yote muhimu ikiwemo taa za uhakika katika miji na mitaa yetu, masoko, stendi zetu na sehemu zingine za uzalishaji, maeneo rasmi na yasiyo rasmi kwa wafanyabiashara yanakuwa na taa za kutosha, yanakuwa na CCTV kamera. Ndio maana tunasema Ubungo usiku kama mchana. Wakati tunatangaza kwamba tunataka kuifanya Ubungo usiku kama mchana, watu wengi waliona kama tunaota ndoto ya mchana. Sasa waje kuona namna tutakavyotekeleza hili kwa vitendo. Na haya ni maono ya Mheshimiwa Rais, sisi tumeamua kuyatafsiri kwa vitendo. Na katika hili hatuwezi kukwepa kwamba kama unaimarisha sekta ya kiuchumi kwa kutengeneza mazingira mazuri ya kufanya biashara, lazima sekta rasmi, yale maeneo ya miradi ya maendeleo na yenyewe yaende kwa kasi katika usiku na mchana. Kwa swala hili sio la kufanya biashara usiku na mchana, ni la kutoa huduma muhimu za serikali usiku na mchana. Kaimu mkurugenzi, unisikilize vizuri na katibu tawala. Tunapoamua kwenda kufanya biashara masaa 24, 24/7, lazima serikali ihakikishe mambo mawili yanafanyika. La kwanza ni jamii isiyokuwa na kero, utatuzi wa kero katika maeneo ya wafanyabiashara na maeneo ya kijamii. Vyombo vyetu viko kila siku masaa 24. Shule zetu za boarding za mabweni zifanye kazi ya kutoa elimu masaa 24. Kwa hiyo hapa ni kazi na kazi inaendelea kwa masaa 20. Wakuu wa idara na vitengo wote tutakuwa kazini kwa masaa 24. Na kwa tafsiri hiyo, watendaji wa mitaa ambao hamuishi kwenye mitaa yenu, mrudi katika mitaa yenu, muishi mfanye kazi masaa 24. Kama kuna mtendaji wa mtaa hayupo kwenye mtaa wake, arudi kwenye mtaa wake ili akahudumie wananchi masaa 24. Kama kuna mtendaji wa kata hayupo kwenye kata anayokaa, wewe ni mtendaji wa kata ya Goba unaishi Mbezi au Sinza kwa wajanja, rudi kaishi Kinzudi. Mtendaji wa kata ya Goba naona kafurahi, na yeye wewe ni mkazi wa Sinza. Na ndugu zangu wakuu wa idara na vitengo, kwa kuwa tunatoa huduma muhimu masaa 24, tuanze kufikiria pia kuwa na makazi ya kudumu katika wilaya yetu ya Ubungo, tuwahudumie wananchi wa wilaya ya Ubungo masaa 24. Siku moja moja muage baba, muage mama, mwambie niko kwenye masaa 24 lakini usichepuke. Na inawezekana safari tunaianza mnaweza mkaiona ni ngumu, lakini mtanielewa mwishoni. Haiwezekani wafanyabiashara wakapata changamoto saa 6 usiku, mtendaji wa mtaa unaletewa kesi haupo, mtendaji wa kata unapigiwa simu haupo, mwenyekiti na wewe una nyumba 4, nyumba moja ndio iko kwenye mtaa wako, nyumba 3 ziko mitaa mingine nje ya kata yako. Jamani, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa kwanza wa Dr. Samia, twendeni tukafanye kazi ya rais iwe nyepesi.
Rasmi Ubungo usiku kama mchana, kwa tafsiri ya lugha yetu ya Kizaramo wanasema sun never set in Ubungo, yani jua halizami Ubungo. Na leo nawatangazia rasmi, nitakuwa na ziara rasmi na zisizo rasmi za kushtukiza katika kila maeneo, na nitaanza leo immediately, usiku wa leo. Nitaenda wapi? Omba sema na Mungu wako nisije kwako. Lakini leo nitakagua maeneo yote 7 ya kimkakati tuliyoyaainisha na kamati yangu ya usalama. Tutapita usiku kukagua maeneo yote tukiwa na waandishi wa habari, tunavyowaonyesha wananchi namna Ubungo tulivyoamua kufanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo tutakwenda maeneo yote ya kimkakati, Magufuli Bus Terminal, TANROADS mjiandae, tutakuja Mbezi mwisho kuja kuona pale taa zimefungwa, mnatusomea taa zipo, tunakuja kuziona. Kama kuna wakandarasi wa TANROADS na TARURA hawako site, waambieni ni wakute site. Dawasa tutapita katika chanzo kimoja katika mkoa, katika wilaya ambayo ina changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji, tukajionee. Lakini pia mtu sijamuona DMO, nitakwenda kuangalia hali ya hospitali yetu leo ya wilaya. Kwa hiyo tumeanza usiku kama mchana. Mfawidhi nikipita saa 6 usiku haupo, hayupo inchaji, sijamkuta, umekwenda na maji. Mfawidhi wa hospitali yoyote tu, zahanati yoyote, kituo cha afya chochote, sio lazima iwe leo. Kama wewe haupo, haupo inchaji wa wakati huo, ila huduma wananchi waipate kwa wakati. Shuleni limefika, sijui naweza kutembelea shule yoyote ya mabweni. Ndugu zangu, tunataka tukimbizane na hii kazi. Sisi wilaya ya Ubungo kazi hii ilishaanza, kwa kuwa ndo stendi ya mabasi iko kwetu. Kwa hiyo tumekuwa tukisafirisha kwa masaa 24, si ndio? Lakini tumekuwa na vituo vya biashara mbalimbali. Hasa biashara ameviainisha viko 7. Wilaya ya Ubungo ndio wilaya pekee yenye soko maalum la ndizi, mahakama ya ndizi liko katika wilaya ya Ubungo. Soko hili linajumuisha matunda yote yanayotoka ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Biashara inafanyika masaa 24, 24/7. Wilaya ya Ubungo tuna mahakama, tuna soko ambalo linatumika kama soko la kuchinjia kuku Ubungo pale Shekilango. Kwa hiyo biashara za uchinjaji wa kuku rasmi zinafanywa katika wilaya ya Ubungo, na tumetenga fedha nyingi. Afisa biashara tumetenga shilingi ngapi pale kwa ajili ya ukarabati wa soko? Tutawapa hiyo takwimu baadaye. Mheshimiwa Rais katuletea fedha kwa ajili ya kujenga masoko yetu haya ili biashara zifanyike masaa 24. Tunayo stendi ya mabasi ya Magufuli imejengwa kwa zaidi ya bilioni ngapi? Bilioni 59, 50.9. Hatuwezi kuwa na mradi mkubwa wa mabasi alafu tukafanya biashara katika masaa 12 tu ya siku. Kwa hiyo sisi Ubungo tumekubaliana kwamba ajenda ya kufanya biashara masaa 24 ni ajenda ambayo kwetu ndio tumeanza safari ya kuisimamia. Unafanyaje biashara masaa 24 bila kuwajumuisha wenye viti wa serikali za mitaa?
Unafanyaje biashara masaa 24 bila ya watendaji wa mitaa? Unafanyaje biashara masaa 24 bila watendaji wa kata? Unafanyaje masaa 24 bila kamati ya ulinzi na usalama? Ndio maana ya kikao chetu cha leo ndugu zangu. Kwa hiyo leo nimekuja kuwatangazia rasmi, tumeanza kampeni ya kuifanya Ubungo kuwa usiku kama mchana. Nchi za Scandinavia wana usemi wao unasema jua halizami katika Europe. Yaani Europe jua halizami, yani usiku kwao ni kama hapa Tanzania, Dar es Salaam, Ubungo usiku ni kama mchana. Leo ndo tunazindua rasmi kampeni ya usiku kama mchana. Na kampeni hii tutaifanya kwa maarifa, kwa uweledi, kwa nidhamu, kwa uchu na wivu mkubwa, ikiwa na dhamira moja tu la kukuza uchumi wa watu wetu. Ukifanya biashara na uzalishaji kwa masaa 24, faida zake ni mbili tu. Moja, tunakuza uchumi, tunaongeza pato la wafanyabiashara wakubwa, wadogo na wakati. Lakini serikali inapata mapato kwenye maeneo ambayo tunachukua ushuru kwa halmashauri na kwenye maeneo ambayo TRA tunakusanya kodi. Na jana Mheshimiwa Rais ametamka kwamba jambo hili la kufanya biashara masaa 24 linakuja kuchochea mapato yetu kuongezeka kwenye halmashauri yetu, lakini pia serikali kupata kodi zaidi ambazo ndizo zinazokuja kutekeleza miradi hii ya maendeleo tuliyoitamka hapo. Kazi yetu sisi kama kamati ya usalama ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Hili nataka niwahakikishieni, wilaya ya Ubungo iko salama sana. Na nitoe maelekezo kwa wenzetu wa TARURA na TANROADS. Moja, kuhakikisha wanapitia miundombinu kwenye barabara zao zenye taa, kuhakikisha taa zote zilizofungwa zinawaka. Na mkurugenzi pia nielekeze katika stendi zetu, stendi na masoko yetu yote yafungwe taa masaa 24 ziwe zinafanya kazi. Na haya maeneo ya kimkakati yawe na CCTV kamera. Tunataka vile vitambulisho vya mjasiriamali ndani ya miaka 5 ya Dr. Samia Suluhu Hassan awe amehitimu umachinga, aende kuwa mlipa kodi mkubwa, na hili linawezekana. Ndio ndoto yetu Ubungo. Tukifanya biashara kwa uweledi na ufanisi, tija itapatikana, ustawi wa jamii yetu utaongezeka, na watu wetu watahitimu kutoka kwenye mfanyabiashara mdogo kwenda kuwa mfanyabiashara wa kati na kwenda baadaye kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa. Hii ndio ndoto yetu wilaya ya Ubungo.